Tupokewe Mama Awena Seif Sharif kwa makofi mengi mno, vigeregere, nderemo, nderemo. Mama, karibu wasalimie.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, Shusha Tanga, shusha Tanga. Kina mama tupo, kina baba wapo, vijana wapo, wazee wapo. Tumejiandaa kwa uchaguzi, ushindi utapatikana. Asalamu alaikum. Asante.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari, safari. Wanatuweza hawa, wanatupata hawa. Haya, tupige makofi CCM wote wajue tarehe 9 saa 7 ya mchana washalala zero. Piga makofi, piga makofi. Asante DJ, asante DJ. Apigiwe makofi Chief DJ na fundi mitambo Ahmed Sudi. Makofi mengi sana sana sana. Leo anatisha. Haya. Asante sana, asante sana. Ndugu mgeni rasmi ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo, Babu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa mkoa wa Micheweni, katibu wa mkoa, makatibu wa sekretarieti ya chama taifa ambao ni wajumbe wa kamati kuu, organization, kampeni na chaguzi, bunge na baraza la wawakilishi, mratibu wa chama Pemba ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, wenye viti wa mikoa yote ya Pemba, makatibu wa mikoa, kamati za uongozi zote za mikoa, jimbo, ngome za chama. Namuona leo kijana wangu, mjomba wangu, mwenyekiti wa ngome ya taifa Abdul Nondo yupo hapa, apigiwe makofi kabisa kabisa kabisa. Naiona ngome imetimia hapa, namuona na makamu mwenyekiti wa ngome na kaimu katibu wa ngome ya vijana wapo, na ngome zote za wazee, wanachama wenzangu, watendaji katika ofisi ya uratibu Pemba, viongozi wote kwa nafasi zao zote, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tupo kone hatupo? Watu 18,338 wapo hapa. Asante DJ.
Alibeba watu Pemba nzima wakafikia 114. Watatuweza hawa? Watatuweza hawa? Sasa umma huu wa watu wa Konde ambao tarehe 9 watakwenda kupiga kura zao kuchagua mbunge wao, si mwingine ni Mohamed Said Issa Kiboribo. Sasa maneno yetu mafupi tu kwa NEC. Ewe msimamizi wa uchaguzi wa NEC na tume ya uchaguzi wa NEC, ewe msimamizi, wewe msimamizi unanisikia, upo hapa umevaa buibui, umekuja kutusikiliza. Mlioyafanya hakika tarehe 9 hamtothubutu kuyafanya tena katika jimbo la Konde. Mmeanza, tusiingie na kalamu, tusiingie na karatasi, sisi tu tutaingia kama mnavyotaka, lakini na nyinyi na watu wenu hamtokuwa na kalamu wala karatasi katika vituo hivyo. Mmeahidi kutimiza sheria, mmeahidi kulinda sheria, na sisi tunakutazameni. Mtalinda, hamkulinda, mkivunja tutashughulika na nyinyi tarehe 9 pamoja. Mmetuambia kwa kinywa kipana kama hamruhusu uangalizi kutoka katika vyama, ni wale wale tu wasimamizi wa tume na mawakala na wale watendaji wa NEC. Akiingia CCM na sisi tunaingia katika vituo.
Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani, Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani, katafuta manahodha na mabahari ya ndani, kama uvuvi wa pweza tutaonana mwakani.
Tutaonana tarehe 9 tukachokoe pweza. Sasa sisi tumeridhia yote. Mpaka jana tumekuwa na kikao na mratibu wa Pemba nzima wa uchaguzi. Tunaomba makamishna wa NEC tarehe 9, dunia yote inatizama Konde, tukapige kura, tukapata taratibu, aloshinda atangaze, aloshindwa ampe mkono aloshinda. Hata kama hataki kumpa mkono, akata kwenda kuchezea boribo chooni huko ale. Lakini sisi ikifika saa 10 tunatoka na mgombea wetu Kiboribo kesha shinda katika uchaguzi huo. Tunaelewana? Mko tayari kupiga kura? Mko tayari? Hebu nyosheni mikono zile kura nzione leo. Mikono juu, kura za Konde. Hakuna kutoka Chake hapo wala Wete hapo wala Tumbe wala Micheweni. Hiyo Konde yenyewe, Msuka, Makangale, Kifundi. Waitaka ngoma, wanaweza kucheza ngoma hawa? Wanaweza kucheza ngoma hawa? Waitaka ngoma kucheza huwezi. Hawezi hawa. Hawa washazoea vya kunyonga hawa. Mara hii hapanyongeki tarehe 9 mara hii. Sawa, tunaanza upya. Sasa mimi naendelea sasa kusema maneno mengi leo. Tutakuja huko kwenye shughuli zetu tuseme, tuna mengi ya kusema. Leo tumejipanga, tunamaliza kampeni zetu za furaha, tunajipanga na uchaguzi wa tarehe 9 ili Mohamed Said Issa Kiboribo awe mbunge wa jimbo la Konde, akatuwakilishe katika bunge la Jamhuri ya Muungano kwa maslahi Ya watu wa Konde na chama cha ACT na Wazanzibari kwa umoja wetu. Sasa namleta kwenu kwa dakika 3. Nilimleta Mama Wena, eh? Nilimleta Mama Wena mwanzo, eh? Mimi leo nataka kuleta kina mama hapa. Namleta dada Hadija Anwar, makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana kwa upande wa Zanzibar kwa dakika 2. Hebu dada Hadija njoo hapa katika jukwaa. Kina mama wanataka kuona kina mama hizi wao.
Mwenyewe ni wewe ACT chama jamaa, chama la wananchi halina mwenyewe baba, mwenyewe ni wewe. Mabadiliko.
ACT Wazalendo, vijana, kina mama, wanakonde. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waheshimiwa wajumbe kamati kuu, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu, waheshimiwa wanachama wenzangu nyote, assalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nina salamu fupi. Salamu zangu za kwanza, kuna huyu dada huyu, na mkifikiri nikisema kidogo mtanifahamu eh? Kunipa kidogo. Mheshimiwa Spika, shikamo. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu dada anaonyesha hata maadili ya chama chake hakijui, wala hajui ndani ya kampeni hizi kunako chama chake wanatafuta nini, na dalili dhahiri zinaonyesha kama CCM tushawashinda. Na kwa sababu kusema hivyo, kunako kampeni anatakiwa atangaze sera za chama chake, sio kumtangaza Jussa. Tunawaambia CCM hatutaki na ni marufuku kututukania viongozi wetu, iwe mwanzo na mwisho. Jambo hili kama ngome ya vijana linatukera. Tunafahamiana? Mheshimiwa Jussa alikuja kutangaza sera za chama na kutuonesha mustakabali wapi tutaipata Zanzibar yenye mamlaka kamili. Sasa dada huyu tunampa onyo la mwisho, ikiwa anataka mapambano ya matusi atoke nje ya ulingo, tupambane nje huko. Jambo la pili, naambia tume ya uchaguzi NEC pamoja na vikosi hivi ambapo kwamba vinaomba vinatulinda pamoja na tume ya uchaguzi NEC, tukifikia asubuhi mpaka saa 4 huwa uchaguzi kweli unakwenda vizuri, lakini tukifikia kuswali ya dhuhuri uchaguzi unachafuka. Tunawaambia tume ya uchaguzi pamoja na vikosi, hatuogopi, wakichafua tutachafua, wakilimwaga tutalimwaga. Nawauliza vijana, dakika 2 nilopewa, mnaogopa? Tuko tayari kulinda kura zetu? Mikono juu vijana pamoja na wazee. Asanteni.
Shida yoyote ataenda mbele, si chama pinzani wala huyo deni. Mikutano na sera mpaka wanaona gere, kwetu ushindi uko pale pale, wataweza wapi jamaa kushindana na hili chama?
ACT Wazalendo, mpigieni makofi makamu mwenyekiti wa ngome huyo kwa upande wa Zanzibar. Sasa namleta mwenyekiti wa taifa wa ngome ya vijana ndugu Abdul Londo aje wasalimie watu wa Konde hapa kwa dakika 3. Mwenyekiti karibu. Mlete DJ, mlete mwenyekiti, mlete mwenyekiti.
Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo, kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu cha ACT Wazalendo, wajumbe wote wa kamati kuu na viongozi mbalimbali wa mkoa, jimbo na ngome zake. Nimefarijika sana siku ya leo kufika Konde. Ni mara yangu ya kwanza. Asante. Nina mambo machache ya kuzungumza. Wakati mziki wa Bob Marley unapigwa, nilishangaa DJ kupiga wimbo huu. Wimbo huu una maana kubwa sana sisi wananchi wa Konde. Wimbo huu una maana kubwa sana sisi vijana. Tunaambiwa get up, stand up, simama, pigania haki yako. Get up, stand up for your life. Simama, pigania maisha yako. Don't give up the fight. Usivunjike moyo na mapambano. Wananchi wa Konde na vijana, mapambano bado yanaendelea. Lazima msimame, msivunjishwe moyo. Wanachokifanya Chama cha Mapinduzi kupora, kupiga, wanataka kuwavutisha nyie mioyo. Msikubali mtego huo. Changamoto ambazo mnazo nyie watu ni zaidi ya vitisho vyao wanavyofanya. Hapasi kuvunjika moyo. Mimi nitazungumza mambo mawili kuhusu uchaguzi. Nitazungumza na vijana, nitazungumza na baba zangu ambao ni wazazi wa vijana, nitazungumza na bibi zangu, babu zangu ambao wajukuu wao ni vijana. Tarehe 9 tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu hamumpigii kura mgombea wa chama cha ACT Wazalendo tu, hamkipigii kura chama cha ACT Wazalendo kishinde. Uchaguzi huu una maana ya kumpigia mgombea wa ACT. Uchaguzi huu una maana zaidi ya kukipigia chama chako cha ACT Wazalendo. Uchaguzi huu una maana ya kwamba unakwenda kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni maslahi kwako na vizazi vyako. Hapa na sababu mbili tu za kuchagua ACT Wazalendo, na sababu mbili za kumchagua Mohamed. Sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, Pemba, nyie mnajua namna gani mnaishi kwenye ufukara, lakini Pemba ni sehemu ambayo hampasi kuishi kwenye ufukara, kwa sababu mna utalii, mna fukwe nzuri, mna vivutio vizuri ambao watalii wangeweza kuja, lakini hamnufaiki na hivi vivutio ambavyo tuko Pemba. Hapa Pemba nyie mnajua mnazalisha karafuu. Serikali ilijigeuza kuwa taasisi ya kufanya biashara, yenyewe ndiyo inanunua karafuu inakwenda kuuza. Mngepaswa nyie kuwa na soko huria ya kuuza kwa bei yenu. Kule bara Magufuli alitaka kufanya kuuza korosho vikamshinda, kwa sababu serikali haina wajibu ya kugeuza kuwa wafanyabiashara. Serikali inapaswa iregulate, nyie mpate soko huria, na ndio maana huwezi kuzuia magendo ya wafanyabiashara. Sasa mnahitaji mbunge namna gani? Mnahitaji mbunge ambaye atakwenda kuwa sauti yenu, mbunge ambaye atakwenda Kuisimamia serikali kikamilifu, kuhakikisha serikali inatatua changamoto za vijana kuhusu ajira, kuhakikisha serikali ambayo miaka yote ilikuwa ikijinufaisha yenyewe, kuangalia ufukara mnaoishi. Mnachagua, mnapaswa mumchague mgombea kutoka ACT na sio chama chochote. Lakini sababu nyingine ambayo mnapaswa mumchague mgombea wa ACT, mmeona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juzi hapa wamepitisha tozo. Hii tozo serikali inasema tozo hii ni kwa sababu ya kujenga barabara, tozo hii ni kwa sababu ya kujenga shule, tozo hii ni kwa sababu ya kujenga afya. Afya, barabara, sijui zahanati, sio masuala ya muungano, ila nyie mnatozwa. Ni nani aliyosimama kusema Wazanzibari wanatozwa kodi ambayo haiwanufaishi? Ni nani alisimama? Ni nani alisimama? Ni kwa sababu mna wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao hawawezi kuongea, wako hapo. Lakini sababu nyingine ambayo mnapaswa kuchagua chama cha ACT Wazalendo, chama chetu kinaamini katika mamlaka Zanzibar kupata mamlaka yake, kuwa na muungano wa usawa, muungano wa haki, muungano wa kuheshimiana, ndio tunatupambania. Na tunawaomba mtupe mbunge kutoka chama cha ACT akashirikiana na chama kupigania haya tunayowapigania. Zanzibar wakati inaungana na Tanganyika, zote zilikuwa ni sovereign state, full sovereign state. Mlikuwa mnaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, mlikuwa ni nchi nyie. Mnaingia kwenye muungano ambao Tanganyika tumewapora. Nyie hamna haki ya kwenda kuomba fedha nchi za nje, hamna haki ya kupokea mikopo ili kuja kujenga barabara, hamna hiyo haki. Tunataka mtupe mbunge kutoka ACT Wazalendo akashirikiana na chama chetu kupigania maendeleo yetu. Bandari ya Mpigadui mnaita, sio Mpigadui, aliyokuwa waziri wa fedha Mohamed Ramia alizungumza kwamba kuna miradi mikuu mitatu serikali ya jamhuri haijasaini kwa sababu tu haitaki Zanzibar. Haki zenu hazipatikani kwa kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa nipo hapa kuhakikisha kwamba tunaongoza mapambano haya kuhakikisha hatuibiwi mara mbili. Namsikia naibu katibu wa CCM anasema wa Zanzibar ACT wanataka waachiwe jimbo. Sisi hatutaki kuachiwa jimbo. Sisi tunataka tufanye uchaguzi wa amani. Tunataka watu washinde kwa kura za wananchi. Tunataka mamlaka yenu nyie isimame kuchagua viongozi mnaowataka. Ndio tunataka sisi. Sisi hatutaki kuiba, hatutaki watu waibiwe, hatutaki kuibiwa. Tunataka uchaguzi wa haki ili mbunge aende akaiwajibishe serikali kikamilifu. Na naona wanajisifu kwamba watashinda tena. Hawana wapiga kura Konde, hawana. Na tutazuia kila engo kuhakikisha kwamba hakuna wizi wowote watakaofanya tena. Lakini wanachokitaka sasa hivi ni kwamba wapatepate zile kura ili waonekane mwanzo hawakuiba. Sasa tunawapiga watatoka na kura 200 tu. Kwa hiyo naombeni vijana, na wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunapata ushindi ndani ya Konde, kwa sababu tukipata kiongozi mwajibikaji atakwenda kupigania changamoto zetu. Tukipata mbunge ambaye hajielewi atakwenda kusifia serikali. Wawakilishi wa hapa hamna kitu, Akienda baraza la wawakilishi ni comedy. Sasa mna fursa moja, mna fursa ya kuchagua mbunge mahiri kwenda kufanya hiyo kazi. Msiogope, msiogope, simameni, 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 lindeni haki yenu. Kwa haya machache, nashukuru sana kwa nafasi hii. Tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kushikamana katika kipindi cha siku mbili mpaka tarehe 9 kuhakikisha tunapata ushindi, tunaondoka tukiwa na ushindi katika jimbo la Konde. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Apigiwe makofi ndugu Abdul Nondo, ili vijana wote wa Tanzania mpaka wa Kigoma wajue leo kaja kunguruma kwenye jukwaa la Konde kabisa. Apigiwe makofi kabisa, aongezwe. Vijana, mmemfahamu Nondo? Mmemfahamu? Chama pekee ndio watetezi wa Wazanzibari na Watanzania ni ACT Wazalendo. Hatutorudi nyuma, tutapambana mpaka tuhakikishe mamlaka kamili ya Zanzibar yanasimama katika nchi hii. Tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu. Sasa kwa pamoja makofi. Zanzibari nyanyukeni, sote pamoja. Tunataka nchi yetu. Tukiwa kwa pamoja tunaipata nini? Nchi yetu. Tunaendelea na shughuli leo hapa hapa tumwi mtoto leo hapa hapa tumwi. Sasa namleta meneja wa kampeni hapa, nataka mtulie kimya, nimlete meneja wa kampeni aje aeleze umuhimu kwa ufupi kabisa, mambo yote ayachanganye, nini tunakwenda kufanya tarehe 9. Katibu wa Bunge la Baraza la Wawakilishi ndugu Hamad, mjumbe wa kamati kuu Hamad Yusuf Musa, karibu katika jukwaa.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari Konde, CCM kwisha kabisa, nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, lala hatari, kifo cha mende. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, mgeni wetu maalum Mama Awena.
Seif Sharif Hamad, wajumbe wenzangu wa kamati kuu, mwenyekiti wa mkoa wa Micheweni na wenye viti wa mkoa wa Wete, Chake Chake na Mkoani, kamati za uongozi jimbo la Konde, wanachama wenzangu, Wazanzibari wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mko tayari kwa uchaguzi? Ndugu mgeni rasmi, naomba nikumbushe jambo moja kabla sijafanya kazi niliyotakiwa kuifanya. Tarehe 18 mwezi wa 7, wananchi wa Konde walipiga kura ya kumchagua mrithi wa aliyekuwa mbunge wa jimbo hili aliyehitajika na Mwenyezi Mungu, almarhum Khatib Saidi Haji. Katika uchaguzi ule chama cha ACT Wazalendo kilipata kura jumla 1817 sawa na asilimia 67, na CCM kwenye uchaguzi ule walipata kura 1007. Kilichotokea sawa, kilichotokea, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC waliamua kumtangaza asiyeshinda, kumtangaza mgombea wa CCM Sheha Mpemba kuwa mbunge. Kwa hiyo uchaguzi wa kesho kutwa tarehe 9 mwezi wa 10 si uchaguzi wa kuchagua mrithi wa almarhum Khatib Said Haji, ni uchaguzi kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliamua kupora haki yetu. Tunaelewana? Kwa hiyo mwizi wetu wa uchaguzi wa tarehe 18 mwezi wa 7 ni nani? Ni NEC, ambayo ndiyo tume ya uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi huu. Tunaelewana? La pili, CCM walipata kura 1007 kwa takwimu zetu tulizozikusanya wakati tunafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba. CCM wote ndani ya jimbo la Konde ni 233, hawafiki 300. Tunaelewana? Lakini unaweza ukajiuliza ni kwa nini walipata kura 1007? Tunaelewana? Ni kwa sababu tume ya uchaguzi hawakuwa waadilifu, waliwaruhusu wasio wapiga kura ndani ya jimbo la Konde kupiga kura. Tunaelewana? Kwa hiyo nawaomba kwenye uchaguzi wa kesho kutwa tarehe 9, kwenye uchaguzi wa kesho kutwa tarehe 9, mwenyekiti wa mkoa wa Micheweni ametuambia hapa, akina mama tunawaomba mapema sana asubuhi mjitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura zenu. Tunaelewana? Mtajitokeza. Mukishamaliza kupiga kura, akina mama, naomba mrudi katika mitaa na vijiji vyenu kwenda kusaidia kuwatoa wapiga kura na kuwaharakisha waje kwenye vituo vya kupigia kura. Hilo ndio jambo la kwanza la akina mama, sawa. Jambo la pili, vijana na akina baba waje kupiga kura zao kwenye vituo walivyojiandikisha.
Wakishamaliza kupiga kura, wahesabu hatua 100, waweke kambi karibu na vituo hivyo. Mtaji wa CCM peke yake ni wapiga kura hewa, na tunazo taarifa maalum ya kwamba wameandaa wapiga kura hewa wapatao 500 ambao watapiga kura kwenye vituo vya skuli ya Konde, Msuka, kituo cha kilimo Kifundi na Makangale. Sasa nawaomba vijana na wanaume ambao tutakuwa kwenye vituo vyetu vya kupigia kura karibu, kwa sababu jimbo la Konde tunajuana sote, si ndio? Akitoka mpiga kura ndani au nje ya jimbo la Konde kuja kupiga kura Konde, si tunamjua. Sasa wakikaribia wapiga kura hewa kwenye vituo, tunashughulika nao. Tunaelewana? Tunafanyaje? Tunashughulika nao. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, uchaguzi huu unasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Walinzi pekee kwenye uchaguzi huu ni jeshi la polisi. Uchaguzi huu hauhusiani kwa lolote na uchaguzi unaosimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Uchaguzi huu ni wa NEC. Jukumu la wasimamizi kwenye uchaguzi huu ni jeshi la polisi, ni jeshi la polisi. Hatutarajii kuona KVZ, KMKM, magereza, volunteer KVZ na wote wengine ambao watakuja kutufanyia fujo kwenye vituo vya uchaguzi. Uchaguzi huu ni uchaguzi unaohusu wasimamizi wa uchaguzi wa NEC, wapiga kura wa Konde pamoja na jeshi la polisi. Chama cha ACT Wazalendo tumejipanga vizuri kweli kweli. Mawakala wetu tumewapa maelekezo maalum wakiwa ndani ya vituo, hawachomoki mwaka huu. Tuko tayari, tuko tayari. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, tumegawa karatasi za mfano wa kura hizi hapa. Tumegawa karatasi za mfano wa kura, mmeziona? Mohamed Said Issa mmemwona? Yuko namba ngapi? Yuko namba 2, si ndio? Weka kura yako hapo, sawa. Ukishatumbukiza akina mama warudi nyumbani kusaidia kuwatoa wapiga kura waje kwenye vituo vyao. Vijana na akina baba tunabaki kwenye vituo mpaka Kiboribo Mohamed Said Issa, mbunge mpya wa jimbo la Konde, atakapotangazwa. Tuko pamoja, mtamchagua. Mikono juu. Asanteni sana, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Uchaguzi mwema. Mwisho.
Kuna dakika zako DJ, mwisho pachimbike konde leo. Mpigeni makofi ndugu Hamadi kwa maelezo mazuri ya kina kabisa. Na mimi nafurahi kama Kiboribo ukisha kuapishwa tu. Hapa wapo wabunge hapa, naona mbunge Omar na wengineo wawakilishi wapo hapa, watakuelekeza namna ya kufanya kazi. Tuwapigie viongozi wetu walikoko nyuma huko wote. Baada ya nondo kunguruma, vijana 14 wamesema wao wanajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Sasa nitawataja majina haraka haraka, wasimame. Wakati namaliza kuwataja majina haraka haraka, wakisimama hapo, tunamleta makamu mwenyekiti kwenye jukwaa hili, anawapa kadi. Baada kuwapa kadi, tunapokea kwa shangwe, halafu makamu mwenyekiti ataendelea na hotuba yake ya kufunga kampeni, na wakati anaendelea na hotuba yake ataleta boribo leo hapa hivyo mje mlione leo hapa limalizie kazi. Sawa sawa, tuko sawa. Sasa hawa nawataja majina haraka haraka, wasimame uwanjani hapo. Hassan Ali, Hamis Muhammad, Awadhi Muhammad, Isa Masud, Masud Ali, Salim Hemed, Salim Khamis, Abubakar Juma, Halima Hemed, Simama, Thuwaiba Hemed, Fatma Muhammad, Amina Mbaru, Lukman Masud, Sumaiya Masud Ali, Fatma Zuberi Ali, Amina Salim Ali. Sasa hawa watakabidhiwa kadi zao hapa. Baada ya kukabidhiwa kadi zao hapa hapo hapo alipo, watarudi wazinyanyue juu, tuburudike nao kwa dakika mbili kuwakaribisha katika chama cha ACT, na makamu mwenyekiti ataendelea kwa hotuba yake. Mheshimiwa makamu, karibu katika jukwaa ili wakabidhi kadi hawa vijana waliokoko mbele yako hapa. Tumpokee babu ndiye, mlete makamu mwenyekiti.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, naona mnademka sasa, mshasahau kwamba saa basi.
Kidogo kidogo. Makamu.
Hawa MC wanajua kwamba napenda kibolingo, basi mkikaji wa jukwani.
Wewe ukimwona ukimwambia mwambie Mohamed nitamuonesha chaja.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Kaimu Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi, itifaki naizingatia. Naomba radhi leo wenyewe hawataki, kwa hivyo sitosema sana. Nilikuwa tusikilizane, nilikuwa na mambo mawili tu matatu nimlete mgombea aje atoe ahadi. La kwanza, tulipiga uchaguzi, walitumwa, tukafanya juhudi, ndugu zangu viongozi wakubwa wa nchi hii, tukakutana nao wakatuelewa kwamba kile kilichofanyika si sahihi. Kwa mashirikiano na viongozi wetu, swala lile likamalizika. Leo tunajiandaa tena kwa uchaguzi mwingine tarehe 9. Uchaguzi wa tarehe 9, mimi kama makamu mwenyekiti wa chama nategemea utakuwa uchaguzi laini, mzuri, wenye taratibu na haki. Nategemea kwa sababu mafunzo tuliyoyapata kwa chaguzi zilizopita hayakuwa mazuri, ilikuwa ni dalili ya maisha ya watu kutaka kupotea tena, jambo ambalo chama cha ACT Wazalendo wamejitahidi, hawako tayari, lakini NEC ndio wanasababisha uchaguzi uharibike, na NEC kesho kutwa ndio itasababisha aidha uchaguzi uende sawa au uharibike. Sasa NEC nakwambieni, naitwa Babduni, ni maiti kwenenda, sina cha kupoteza isipokuwa kudai haki za wananchi wa Unguja na Pemba. Sina kingine. Ninachoomba kutoa wasia, haiwezekani waungwana wenye heshima zao ikawa tukapiga uchaguzi jimbo moja kama vile paukwa pakawa. Lazima tufike mahali aidha tuheshimiane au tuuane. Tumejaribu kulinda heshima, tumejaribu kujitahidi kuepuka maafa. Mtakaosababisha maafa mengine yatokee sio sisi, ni nyinyi. Tafadhalini, tume ya uchaguzi, msijifanye viziwi, msijifanye hamfahamu yatakayotokea Konde.
itakuwa mfano kwa dunia nzima kesho kutwa. Dhamana ya uchaguzi huru na haki iko dhamana yenu NEC. Sasa jana na leo nimekuwa napewa briefing na viongozi wetu. Kumekuwa na suala lilokuwa halina maana. Ati wakala wetu haruhusiwi kuingia na bolpeni na kalamu katika vituo. Ati wataalamu wetu wa chama wameuliza kwa sheria ipi? Hakuna. Kwa kanuni ipi? Hakuna. Mnaanza kuleta jeuri mapema. Nawaambia mawakala, kufeni vituoni, kesho kutwa ingie na ballpen na kitabu, muandike linalowezekana. Atakaye hukumu kwamba ni mawakala wetu ndio walokosea au nyinyi, hapo baada ya kutokea maafa ndio tutatafuta jibu. Hakina maana kitendo hiki hata kidogo. Ndugu zangu polisi, polisi ndio mnao wajibu wa kulinda uchaguzi huu. Ndugu zangu vikosi vya SMZ, kila mmoja anapenda maisha ya wanawe. Hamna sababu ya kuharibu maisha ya wengine. Tukishamaliza uchaguzi tunajuana mitaani. Mkifanya vitendo visivyoelekea, visasi havitoishia kwenye kisanduku, vitaishia mitaani. Polisi, mtusaidie uchaguzi huu uendelee kwa utaratibu uliowekwa na kwa mujibu wa sheria. Mkiona polisi, afisa wa uchaguzi ndo anavunja taratibu, huyo mumshughulikie nyinyi kabla sisi. Mtapomwacha akiharibu, na nyinyi mupo, nyinyi mtakuwa ndo dhamana wa kuharibu uchaguzi. Msisahau, uchaguzi wa Konde si wa mwisho. Hatujui kesho kutwa anakufa nani. Chaguzi za namna hii zinaweza kutokea wakati wowote. Tunaomba tujifunze kuwa waungwana. Kitendo kishakuwa hakina maana kiachwe. Mnaamini maguvu, maguvu si kushinda, kushinda ni kura. Na waomba wananchi wa Konde, nipo leo, kesho nipo, kesho kutwa nipo kushirikiana nyie. Tafadhalini tokeni kwa wingi, hakikisheni mnakwenda kupiga kura. Kura tutazilinda tutakavyoweza, na tunategemea kwa uhakika uchaguzi huu tutashinda na mgombea wetu atatangazwa. Hatutegemei kwamba atatia mtu doa wakati yalopita si ndwele. Tugange yajayo, tuheshimiane. Uchaguzi wa Konde unaweza ukawa mfano mzuri wa chaguzi nyingine zinazokuja. Vijana wa ACT nimewaona wengi leo hapa, hata kina Nondo waliotoka Kigoma, na wakabidhi jimbo vijana, na wakabidhi jimbo. Musende kufanya fujo, lakini msikubali kufanyiwa fujo. Kina mama, mutoke mapema mukapige kura.
Tume ya Uchaguzi, msije na kisingizio fomu hazipo. Atazinya mtu. Atakayeshinda kura zihesabiwe, zijazwe kwenye fomu, zibandikwe ukutani, fawahisha. Aloshinda ameshinda, asoshindwa apewe mkono, watu watawanyike. Hakuna sababu tutakayoikubali ya figisu iliyotayarishwa kwa ajili ya kufanya fujo. Ninachotegemea tutaondoka kwenye jimbo la Konde sote tukiwa wazima kwa salama na amani. Walokuja kutusimamia waende zao bara, walokuwa wa hapa kesho tusalimiane kwamba tumefanya uchaguzi wa heshima, tupate mbunge wetu akatutetee. Anakwenda bungeni kutetea maslahi ya Zanzibar. Nondo kasema vizuri hapa, na nasikia kuna mama mmoja juzi kamtukana Jussa hapa, salama yake namwekea hakiba. Si kiasi changu, naogopa, maana hata ukifika steji, mama nisameheni, ukifika steji mwanamke ukianza kumsema mwanamume kwa hazai, manake umelala naye. Mbunge unakwenda Dodoma kututetea, unakwenda kutetea maslahi ya nchi. Maslahi ya nchi ndiyo aliyokueleza Mheshimiwa Jussa kwamba tumepoteza nafasi zetu kwenye bunge kwa sababu sauti yetu imekuwa nyepesi. Mheshimiwa Kiboribo atakuwa sauti ya marehemu Mheshimiwa Hatibu, na kwa sababu hiyo naomba nimpe nafasi aje azungumze na nyie kabla saa hazijamalizika. ACT Wazalendo, mtampa kura Kiboribo? Mtalinda kura? Mheshimiwa, karibu. Stand up, stand up. Mmemwona amejitolea, kila mkimwita anakuja na bado ana nguvu, ameranda jimbo zima kutafuta kura, na kesho kutwa tutakuwa naye mitaani ili mumchague. Mtamchagua? Asante, nampa nafasi aongee. Karibu.
Asante sana mgeni rasmi. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na wazi! Mabadiliko na wazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Pandisha tanga! Pandisha tanga! Safari! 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 Asante sana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi hapa kufika leo katika hadhara hii kubwa tukiwa wazima na afya kamili. Lakini pia nimtakie ziada za heri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika umati huu ulioshuka leo, sina haja tena ya kufanya kampeni. Naamini ushindi leo uko hapa hapa. Ndugu wananchi, kwanza niwashukuru sana kwa kujitoa kwa wingi kuja kusikiliza sera zetu za ACT Wazalendo katika uchaguzi huu ambao tunategemea kufanya
Tarehe 9 mwezi wa 10 2021, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi ya kesho kutwa. Nawashukuru sana. Lakini pia napenda pia kuwashukuru wananchi wa jimbo la Konde kwa kunichagua kwa kura nyingi ambazo ziliwatia kiwewe CCM na tume yake mpaka wakafanya waliofanya. Nawashukuru sana na naomba tena muendelee na moyo huo huo, nichague mimi Mohamed Said Issa niweze kuwa mbunge wenu wa jimbo la Konde kwa nafasi hii ambayo tunaigombania sasa hivi. Kwa hakika jina langu kamili ni Mohamed Said Issa na ndilo ambalo liko katika karatasi ya kupigia kura. Kwa hiyo naomba sana siku ya tarehe 9 mnichague mimi Mohamed Said Issa niwe mbunge wa jimbo la Konde kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, nimekuja kuomba kura zenu niwawakilishe kwa sababu nao uwezo wa kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nao mengi ambayo nategemea nitashirikiana na nyinyi kuweza kuyaweka sawa katika jimbo letu, jimbo ambalo nategemea litakuwa mfano kwa Zanzibar nzima katika kutatua changamoto ambazo zipo na kuleta maendeleo kwa wananchi wa jimbo la Konde. Ndugu wananchi, mkinichagua kuwa mbunge wenu, jimbo letu lina hazina kubwa. Ni jimbo ambalo limezungukwa na ukanda wa bahari, bahari ambayo ina fukwe nzuri, mahoteli mengi ya kitalii, mahoteli ambayo sisi kama wananchi wa jimbo la Konde tulihitajika kupata faida zake kama ajira katika mahoteli hayo, kupata asilimia za uwekezaji kwenye eneo husika ambazo kwa sasa hazipatikani. Mkinichagua kuwa mbunge wenu, nitahakikisha haki zetu zinapatikana kwa wakati na zitatuletea maendeleo katika jimbo letu. Lakini pia katika jimbo letu tuna hazina ya msitu wa Ngezi, msitu ambao una faida kubwa kwa utalii, kwa uchumi. Lakini sisi kama wananchi wa jimbo la Konde mpaka sasa hatuoni faida yoyote ya msitu ule.
Hamjagonga? Haujagongwa?
Nitahakikisha kulisimamia swala hili, serikali itekeleze wajibu wake, tufaidike na msitu ule.
Mnapiga kazi mbwa, mnapiga kazi mbwa ofisi.
Lakini pia
Haya, asanteni.
sisi wananchi wa jimbo la Konde, kama nilivyosema, kuna bahari na sisi ni wavuvi. Nitahakikisha wavuvi wa jimbo hili wanapata zana za kisasa katika kuvua, lakini pia kushirikiana na wao kuhakikisha serikali inatekeleza majukumu yake na kutuletea masoko ambayo itakuwa ni faida kwa wavuvi. Lakini pia jimbo letu lina maeneo mazuri ya kilimo, kilimo ambacho zamani ilikuwa kinatosheleza kwa chakula na biashara, lakini sasa hivi ardhi yetu imekufa. Nitahakikisha serikali inatuletea wataalamu ambao wanaweza kujua nini changamoto na itatuliwe, iwe ni ardhi yenye kutoa mazao ya chakula pamoja na biashara. Vile vile katika jimbo letu lina vijana wengi kama mnavyoona hapa, vijana ni wengi mno, lakini vijana hawa wote hawana ajira. Nitahakikisha serikali naibana wanaotafutia ajira vijana wetu bila kuangalia huyu ni wa chama gani, huyu ni wa kijiji gani, kama wanavyofanya serikali ya CCM. Hilo kwa upande wa ACT Wazalendo halikubaliki. Mimi mkinichagua kuwa mbunge wenu, nahakikisha halitoendelea. Lakini pia sisi wananchi wa jimbo la Konde tumezungukwa na vitongoji na vijiji mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuna fursa mkubwa sana ya biashara. Nitahakikisha nashirikiana na wafanyabiashara kuondoa changamoto za kibiashara ambazo zinatukumba ili kuweza kusogeza mbele uchumi wa jimbo la Konde. Kama ninavyoelewa, Konde ni sehemu nzuri, tambarare, yenye uzoefu wa kibiashara, lakini cha kusikitisha hatuna taasisi za kifedha kama vile benki. Tukitaka taasisi ya kifedha tuifuate mbali. Hilo nitalipigania lisogee karibu. Lakini pia kwa upande wa afya, afya Konde tunaipata mbali. Tukitaka afya iliyo afadhali afadhali tuipate Micheweni ama Wete. Kwa nini tumekosa nini sisi watu wa Konde? Tujiulize, tumekosa nini? Nitahakikisha afya kwenye jimbo letu inapatikana hapa hapa kwa kuisimamia serikali kutekeleza majukumu yake. Ndugu wananchi, mimi mkinichagua kuwa mbunge wenu, nitahakikisha kusimamia haki zetu za Zanzibar katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na katika usimamizi wangu, jambo la kwanza ambalo nitakuwa naliamini kabisa ni kuhakikisha tunapata katiba mpya ambayo ni ile katiba pendekezwa ambayo ilikuwa ni katiba ya Warioba, ambayo sisi sote tulitoa maoni yetu jinsi ya muungano tunaohitaji, lakini kwa bahati mbaya serikali ya CCM ikavuruga, mpaka leo hatukupata katiba ile. Sasa basi, nitahakikisha katiba ile inapatikana, na tukipata katiba mpya, serikali ya Zanzibar tutaweza kujiamulia mambo yetu, ikiwa ni kukopa katika taasisi za kimataifa za fedha, kujiamulia mambo yetu yote. Itakuwa ushirika wetu ni ule muungano wa yale mambo ambayo tumekubaliana ndani ya katiba. Na wauliza wananchi wa jimbo la Konde, mtanichagua?